Nasoro Menchui, mwamuzi wa mchezo wa leo kutokea Tanga, akithibitisha ama akifanya subira kuona idadi ya wachezaji 11 kila upande. Timu hizi zinarudiana na karibu katika kabumbu, mchezo ambao unatajwa kuwa ni mchezo ambao Prisons wenye pointi 33 wanahitaji pointi 3 muhimu, lakini Mashujaa wana mapigo na mwendo kutoka kule Kigoma. Wao pia wanahitaji pointi 3. Kwa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Prisons, na 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023, amba kona inawekwa, anajaribu kucheza nafasi ile, lakini inakuwa ni salama salimin, inawekwa na Salum Kimenya, goalkeeper Patrick Muntari kumwe tena maridadi kabisa, lakini offside bado inakuwa ni nafasi. Wekwa ule mpira goalkeeper Yona Amos, inawekwa na Ibrahim Ame kwenye nafasi, cheza pale goalkeeper Yona Amos kwenye nafasi, unajibiwa. Haya, nafasi nyingine kwa Mashujaa, jaribu kucheza tena nafasi, utulivu unahitajika. Haya, cheza ule mpira bado unakwenda nje, inakuwa ni kona. Kona, Ibrahim Ame anaiweka ndefu, Kindamba mchezo wa madhambi, ana Babakshish Segeja kwa wachezaji kama Isiaka Hassan Chub na Mustafa Hoza. Weka maridadi kabisa na cheza kule katika lango la timu ya Prisons, kule anatangulia Mashujaa wanaweka bao la kwanza, wanaandika bao, wana mapigo na mwendo na kona. Jaribio lao limezaa matunda. Ni mpira ambao ulitengenezwa Dhahir Shahil, walinzi Omar Kindamba anaiweka tena kule kati, bado anajaribu kucheza huku, referee anasema ni foul. Bado anajaribu kuzungumza na mwamuzi, lakini Salum Kimenya, mchezaji kiongozi nahodha wa Tanzania Prisons, anamwambia Jumanne Elifadhili, tafadhali kuwa na nidhamu to kabisa lile. Anakwenda kukabidhiwa Emmanuel Mtambuka. Mtambuko anaweka ndani ya nyavu bao la pili. Mashujaa wana mapigo na mwendo, fahari ya Kigoma 2, Tanzania Prisons bado wanaendelea kufanya subira. Mabao ni mawili. Namuona Laurian Mpalile, mchezaji wa zamani wa Tanzania Prisons ambaye kwa sasa ni meneja wa timu ya Prisons, na kwenda kulalamika. Na hii ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Madhambi yale yalichezewa ndani ya D. Hapahitajiki sana kuwa na kiona mbali kuweza kubaini kwamba palichezeka madhambi kwenye D pale ambapo upo ukingo wa mita 18, ukingo wa ndani ya 18. Mabao ni mawili, mabao ni mawili. Kindamba anaiweka kule goalkeeper Yona Amos. Haya, foul, inakuwa ni foul ile. Ameiona Nasoro Mwinchui, Mundhiri Mvuai, kijana wa Kizanzibari huyu, alikuwa anajaribu kutaka kumtambuka mlinzi yule wa Tanzania Prisons. Ni pambano ambalo Tanzania Prisons wasipomwangalia Nasoro Mwinchui anagawa kadi kama njugu, na bila shaka kadi nyekundu, kadi nyekundu. Wanasema kwa kila mchuma janga ula na wakwao. Kila mchuma janga ula na wakwao. Hiki ndicho ambacho ni dhahiri shahiri kilionekana tangu awali kwa Jumanne Ninkaze Elifadhili alionekana kumtia msukosuko Nasoro Mwinchui mara kwa mara, na hiki ndicho ambacho pengine kilichokuwa kinafuata. Namuona Laurian Mpalile anajaribu kuzungumza naye Jumanne Ninkaze Elifadhili kumchukulia hatua za kinidhamu. Chilo Mkama amekwenda pale kumwambia naam. Msengi Mwaituka anaweka nafasi na kwenda ngoma ile, anapangua, jaribu kucheza. Haya, kipyenga kinapulizwa, kinapulizwa kipyenga. Yona Amos na mpira ni mapumziko ni mwa Tanzania. Karibu katika dakika zitakazohitimisha mchezo namba 219. Omar Kindamba, mpira mrefu unafika katika eneo la hatari la Tanzania Prisons. Haya, inawekwa tena Ulomi David, mpira unakwenda nje na koni Shaban Mgandila. Kindamba, Omar Kindamba, inawekwa tena kule goalkeeper Yona Amos. Yona Amos ananyaka mpira ule ya Prisons, mpira ambao alikwenda kumgonga Emmanuel Mtambuka. Ni tayari sasa mlinda mlango wa akiba akiwa anajiandaa. Kadi ya njano Emmanuel Mtambuka ndiye anaingia, goalkeeper namba 2 Musa Mbisa anakwenda kuchukua nafasi ya Yona Amos. Achilia mbali kuwa Kigoma iliwahi kutoa wachezaji nyota, lakini pia imewahi kutoa watu mashuhuri akiwemo mwamuzi, watu kama Isa Bukuku, Kasim Malebo, Losa Yemba, Haruni Msangi, Sam Luza. Hawa wote ni watu ambao wameshughulika na masuala ya kabumbu katika mkoa wa Kigoma kwa kiwango cha hali ya juu. Vijana wale wa Ball Boys wameonekana kuingia katika mtihani, hali ya karipio hivi imeonekana tengeneza tena ile ngoma sasa, weka ule mpira sasa, bado anajaribu kucheza Tanzania Prisons. Zabona Mayombya weka maridadi kabisa, anajifunga mwenyewe, anajifunga Omar Kindamba. Kindamba anajifunga katika kutaka kuokoa mpira ule, anajikuta anaujaza mwenyewe ndani ya nyavu. Aha. Haya, pigwa mpira mrefu. Haya, ndio ni foul. Samson Bangula ni foul. Na kadi ya njano 90 muda wa nyongeza, mwonyesha kadi ya njano Nurdini Isa Chona kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Haya, mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika. Kipenga cha Nasoro Mwinchui kutoka Tanga kinahitimisha dakika 90 za mchezo namba 219. Dakika 90 zinakamilika, Tanzania Prisons 1 Mashujaa FC 2. Asante na kwaherini.